Karibuni mpendwa mtazamaji katika channel yangu ya mapishi Rukia's Kitchen. Leo hii nimewaleteni utengezaji wa kutengeza springrolls za sausage tamu sana na rahisi kutengeza. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Mahitaji ya leo, utahitaji vitu viwili peke yake. Utahitaji manda za sambusa ndiyo kama hizo, na pia utahitaji sausage ambazo nimezichemsha kwa dakika 5. Nitakata manda ili mupate kuona size ya manda ambayo unatakikana ununue. Manda hizi unaweza kuzipata katika supermarket. Nitatumia nusu ya manda maana niko na sausage takribani 20 na nyingine nitatumia katika upishi mwingine. Katika ufungaji wa springrolls utahitaji unga ambao uliochanganywa na maji. Nitatumia manda mbili kama unavyoona katika video, alafu utaweka sausage yako katikati na utafunga kama unavyoona katika video hatua baada ya hatua. Na hatimaye nimemaliza kufunga springrolls zangu za sausage kama unavyoona katika video, na ni wakati wa kuzichoma katika mafuta. Hakikisha mafuta yako yasipate moto sana, au sivyo sausage zako zitapasuka. Utaweka springrolls zako moja baada ya moja na utazipika na ukizipenduza mpaka zibadilike rangi na kupata rangi nzuri ya golden brown. Utazipendua springrolls zako za sausage polepole kama unavyoona katika video mpaka zipate rangi nzuri ya dhahabu kama hii, na zikiwa tayari utazitoa katika mafuta na uweke katika sahani. Na springrolls zangu za sausage zipo tayari kama unavyoona katika video. Andaa kwa sahani kwa sosi upendayo na enjoy springrolls zako. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Ikiwa mnataka kuona recipes zingine kama hizi, nitaweka links hapo kwa description box ili mpate kuona recipes zingine. Na ikiwa una maswali, unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.